Alexander TV for professional update.
Bana takane bala hanga mana bana mule ebo popo ono e ina nakambele kambu nena ene sambotona le abo ono e nina engelela fimbo e na lei kabande etata hona mona na longa nanga mema ngana pano onga de etata bana takela kachata undanga dalonga mboka ngana tata manga toshimo kodela kakonda tomo sina bokumba tata hele kokona tela komona na ile makabo kubwela kata toka kebe wa shada haka kyonga kyolena so hungale kabada pia mwane ka kebanya na deje pemana pemana bop na nongeno keba ni lombe na bop tomongo ukemba bakoto kama molo mo no se mood papo ji EMODA to uche lobonga EMODA to uche bonga mood.
Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana mtazamaji katika Alexander TV Online kwa siku ya leo. Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo. Kama kawa, tumeshatimba tayari na CEO wa K-Boys Music ambaye anafahamika kwa jina la Yellow Bill EMODA Pop. So now tuko naye, utakwenda kufahamu vitu vingi sana. Kikubwa tu ni kuombe urelax na uendelee kufuatilia kile ambacho kitakwenda kujiri kwa siku ya leo. Kama kawa, tuko na picha ni behind the camera. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Mambo vipi boss?
Yes, safi.
Uko poa?
Da, mawazo tu mengi mengi.
Mawazo mengi. What's going on?
Sijajua in short ni vipi, lakini keep on our topic.
But you are stressed.
Hapa ni hebu twende tena.
Poa poa. Kwanza hongera kwa sababu nimeona K-Boys Music ni kama vile hatua zinazidi kupigwa moja baada ya nyingine.
Si tunasema amina wana wa Mungu.
Okay. Kwanza tuanzie before kulikuwa tetesi nyingi sana za K-Boys Music kama kuja kuachana. Unasikia labda kuna mushkali kati ya management na upande wa kushoto ambao uko hapa, vitu kama hivyo. So hiyo issue ilikuwaje?
Inatokana na mtafaruko, lazima uwe, si tupo binadamu, then haturidhiki, ina maana tukamiliki in short.
Yeah, yes. No.
So changamoto lazima ziwe, then ni mambo ambayo hayafahamiki sana, ni mengi japo siwezi nikaongelea kwenye media, ila hayo ni mambo ya siri, maana kama inaanza kuzungumziwa msanii na boss, so mambo ya kuweka public ni next level kama unavyoongea.
Ni next level. Okay. So pia ilikuja kuonekana kulikuwa tetesi, of course I can't say tetesi kwa sababu mimi mwenyewe nilipiga story na Simon Dennis ambaye ni bosi wa True Music. Aliniambia kuwa kulikuwa kushakuwa conversation inbox kati yako na management ya True Music. So ilikuwaje hiyo?
Yeah, conversation hiyo ipo mpaka sasa by the way, but siwezi nikaiongelea in deeply hiyo, maana hata hivyo unavyosema uliwahi kuongea na maana iliwahi kuwa. So sasa hivi kama haipo, mimi siwezi nikajua.
Okay.
Then ikiwa nitawafahamisha, ikiwa haipo basi tutapambana tu hivi hivi mdogo mdogo.
Oh yeah. Oh yeah. Na endapo hipo na ikija kutokea labda mwafaka ukatokea, unafikiria utakuja kuiacha K-Boys Music?
Hapana.
Hapana.
Nitaacha K-Boys kwa mambo mengine, so kikazi au mambo mengine kirahisi sio. Ya maana yapo mambo mengi sana ambayo siwezi nikaongea in short, maana K-Boys sasa hivi inajiweza.
Okay. Okay.
Ya K-Boys inajiweza.
Na nyamba.
Wasanii wale wawili ambao wako pale, wale wawili tu kwanza mnitoe mimi kwanza.
But you mentioned two. Nasema wawili.
Mnitoe mimi kwanza, wale wawili ambao wako pale kwa watatu vipi wawili, mimi nimesema wawili.
Watatu wamebaki inbox.
Mkinitoa mimi wanabaki wawili K-Boys.
There is no F.
Hamna F. Tupo boys. Ye, wala wawili tu wanaweza kasukuma gurudumu na kufika pale nilipotaka ifike. Of course, yes.
So you believe them.
Yeah, na in most believe afu mimi nimewapa wenyewe. Unajua walitambia to believe all you believe, so then your dream gonna will come true. Sijui nani kasema, lakini anatuambia tuamini kile tunachoamini, ndoto zetu zitafikia malengo.
Yeah. Zitakamilika, yeah. Poa, pia ilikuja kuonekana kuwa nilipiga story na Uncle Vyuma Bikela Nyambe, yeah.
Nyambi.
Akatuambia kuwa kulikuwa mushkali ambao unaendelea kati yako na Nyambe yeye mwenyewe of course, na ni issue ambayo ni kama vile management ilikuwa imekaa katikati hivi. So mpaka sasa hivi ushirikiano wako na Nyambe umekaaje?
Ushirikiano japo siwezi nikaongea ndipo tuna chati, Nyambi tuna chati.
Honestly. Okay.
Ila kuonana na miezi ya kutosha sijui kumuona Nyambi.
Kwa siwezi nikajua history kuhusu yeye na sipo hapa kumuongelea au kuongelea mtu yeyote yule.
Yeah. Because ni mtu ambaye mlifanya naye kazi.
Ni mtu si ndio?
So we have to talk.
Hata watu waliozaliwa pamoja waga wana mushkali unavyoongea wewe. Mr. P alikuwepo na nani? Na Rude Boy, ukuwepo ni mushkali na ndo pacha wale sembuse mimi yule ni mjomba wangu.
Yeah. Okay, unapozungumza neno mushkali ni kama vile kuna mushkali kati yako na Nyambi.
Wewe ndio umezungumza hivyo.
Unapoleta ule mfano wa mushkali, na maana kuna mushkali kati yako na Nyambi.
Inatokana ni sofahamika, mimi siwezi kawa na majibu deeply kama upo au haupo, lakini in short ni kama upo, maana kuna kazi tayari itaachiwa hapo, watamisi Nyambe.
Okay. Nyambi, K-Boys Music au hapana?
K-Boys Music watamisi Nyambe.
Okay.
Of course.
Poa. Kwanza hongera pia kwa sababu nimesoma kitu ambacho umeandika. Uliweza kuachia kwenye Facebook ukasema kuwa tangazo pale tulipojikwaa mchana tumepita usiku bila kukwaa, kwa sababu tulijifunza kwa makosa ya mchana. So karibu K-Boys Music, alafu ukamtag Rock Nation. Yeah, mkasa umekaaje?
Yeah, nimekwambia pale tulipopita mchana tumejikwaa mchana.
Yeah. Mlipojikwaa mchana.
Tumepita usiku hatukujikwaa. Ina maana tumejifunza kutokana na makosa baadhi. Ina maana kuna baadhi ya sehemu bado nilikuwa naona bado tu haijakaa kwa fusuli kabisa eti ipo hivi.
Vizuri.
Zene ikatakiwa kabisa labda pengine atafutwe in short tu msanii ambaye anaweza.
Yeah.
Yeah. Kizuri
So Rock Nation akawa amepoint.
Soro Kinesha na kama point, hakupoint mimi ndo nilipoint.
Wewe ndio ulipoint.
Yeah, maybe labda watu wakasema unajua wanadamu wanayo mengi, Rock Nation sijui na nini, maana kuna watu wanakudm inbox waambia oya huyo chonde sijui nini na nini, lakini
No, but I would like to reach there. Nilitaka nipafike hapo. Yeah.
you would like it then ushakuwepo hivi, so let us keep on.
Yeah, okay. Kwa nimefikishwa tayari.
Yeah, maana mimi ninajua tu wewe umetumwa uniulize. Mimi sasa
Yaani mimi nadili na kile ambacho mashabiki wanafikiri kuuliza.
na ndo maana nimeongea kila alichokuwa nakifikiri pengine, maana mimi wameni DM wengi inbox, then wakawa wananiuliza many things, then oh yeah, what do you think about this, hauja look this side, toka sijui kwa nini, wakafikiri pengine labda mimi nitachukulia like midoshi, lakini sidhani kama keyboard zipo kama midoshi.
Yeah. Okay.
Yeah, zile ni brand bro, unapotaja midoshi unakuwa na uoga, so sisi hatuwezi tukaa kama wale.
Okay. Ni brand kubwa.
Wale ni washajitengenezea mazingira pia, lakini sio mazingira kusema wametengeneza mazingira ndio kila kitu ashinde watu, hapana. Pengine sisi tunaweza tukawa wajuzi zaidi yao, maana sidhani kama wanaweza kawa na ujuzi zaidi ya hawa wasanii wawili kwanza naotaja kama Special na Rock Nation.
Lakini wao wameelimika tayari. Special Boy na Rock Nation.
Wakiungana ni shoti, hata yule kakao pale asome pengine ye, lakini tuache kuongelea huko, twende kwenye mada nyingine bro.
Haya, poa poa. Kaka ulitaka kumaanisha dike au monitor basi?
Kaka ni brother.
Kaka ni monitor.
Kaka siku zote ni brother.
Kaka ni monitor.
Monitor ndo
Au niseme Jack Dozi.
kaka ndo nini?
Kaka ni brother.
Sasa si ni kaka ni brother.
So brother yao ni nani?
Brother hao wana mabrother wengi.
Yeah. Dick Real. CEO.
Sijamtagi mtu mimi.
Haujamtagi mtu. Imeisha hiyo. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Tunapiga story na Yellow Bill EMODA. Hey, right now utakwenda kufahamu vingi zaidi. So kwa mpango mzima wa K-Boys Music kwa kumsajili msanii katika kundi la K-Boys Music, procedures zimekuwa zimekaaje?
Ngoja kwanza nikutengulishe kauli moja, kumsajili msanii sio line bro.
Oh yeah.
Then tumemuongeza msanii kulipokuwa na mapungufu.
Mmemuongeza. So kusajili. Alafu unaposema kusign,
Kusajili kusaini inakuwepo ni signature ambazo zinatokana na mikataba.
Oh yeah. So mnaongeza.
Inakuwa ni kama pesa bro. Ina kama pesa unapoenda kumpa polisi ili achiwe, hiyo inaitwa dhamana.
Oh yeah.
Na hisi ukitoa hata mahakama wakisema unatakiwa ulipe hivi, hiyo ni final. Ukizitoa zile inaitwa dhamana.
Okay.
Ukiwapa watu hela ili kununua haki wanaita rushwa.
So ndo maana leo umetokea na kitu kama hicho.
Shuleni inaitwa ya inatakiwa iwe tofauti, watu tuwe tunaongea kwa fusuli, yani kila lafuzi iwe na sehemu yake.
Ko mnaongeza
So tumeongeza msanii,
kwa procedure gani?
maana hatuwezi kusema eti amekuwa signed kwa sababu keyboards pale hatunaga mikataba yoyote.
Okay. Oh yeah.
Hatuwezi tukasema eti kwamba tumemsajili.
Mmemsajili ya.
Maana hata so boss aliyemtafuta ni mimi msanii.
Okay. Ina maana umetumia neno kuongeza kwa sababu Procedure zenu hazijaenda kwenye mikataba.
Ehe.
Okay, let's go. Procedure zimekaaje?
Zipo tu na soon wataona kazi zake, ni mwamba na nadhani washamuona nyimbo yeye na special mauaji aliyoyafanya kwa unyama mwingi mwisa.
Yeah. I love you. I love you.
Unamwambia nani?
I love you Jenny.
Ah, kumbe ni ndio ni nyimbo.
Namwambia Jenny.
Okay man.
Namwambia Jenny wa Special Globe.
Ndio kama hivyo unaona moto ule.
Yeah.
Sasa unapoongea love you mimi wa kiume unanituma mbali.
Alafu ukafikiri directly nimekupenda wewe. Katu.
We neno I love you.
Yeah.
Haya wanawake inakuwepo ni adimu.
Ah.
Wakisikia tu hadi moyo wao unakuwa maybe labda amependwa yeye.
Amenipenda mimi nini? Oh yeah.
Ndio kama hivyo bro. Wa very soon tu ni kazi zinakuja za K-Boys. So ni tu Jumamosi tunaachia kazi hapa mpya.
Yeah, mwenyewe umemention kuwa uliweza kumchagua Rocky Nation ili mmuongeze K-Boys Music. Hivi ulivutiwa na nini kwa upande wa Rocky Nation?
Nimevutiwa naye.
Outlook, appearance,
Appearance,
first of all.
talent, the way I don't know what, nimevutiwa naye tu in short.
In short.
Yeah, yani tukisema appearance, talent, then yani for everything, nimevutiwa naye kwa everything.
Okay.
Yes.
Kwa upande wako mnapomuongeza msanii mnaongeza kwa kupitia talent au kwa kuangalia hulka ya mtu?
First of all talent.
Talent.
Hulka huja, bidii ndio inasababisha hulka na baadhi ya mafanikio kwake msanii binafsi. Lakini first of all maybe yeah, talent, appearance.
Talent.
Lakini appearance tulikuwa na watu ambao appearance kidogo zilikuwa ni chache.
Oh, out. Kwa Rocky appearance pia imetumika.
Yeah, appearance, so eti imetumika kwa mimi kuvutiwa naye, ila ni baadhi ya vigezo vya msanii.
Yeah.
Msanii huwezi ukawa una looking like Lord Music, yeah.
Paswa kuwa na
Huwezi ukafanana na Lord Music.
So he's not msanii.
Yule ni mwandishi tu, angelibaki ya kuandika sababu amejaliwa sauti basi akaona popote kambi, lakini wale ndio watu wa kuandika.
Yeah. He is fat. Ni mnene.
Unakuwa na uso na mapunye mlima, yani uso na mabonde, unashindwa kuelewa huyu mtu vipi huyu?
Oh, yeah. So kwa upande wa mziki kiujumla, kwa sababu wewe ni moja kati ya vijana ambao una sikio la mziki, ukisikiliza unaelewa hii hapa ni burudani kweli. So kati ya heshima na kipaji, kipi bora katika mziki kinachoweza kumfanya msanii kwenda mbele?
Yaani kila mmoja kinamtaka mwenzake hapo.
How?
Maana anakwambia kupitia kipaji chako unaweza ukaheshimika. Sasa ukisema heshima, heshima sijui inatokana na nini ili uheshimike. Wewe upande wako wewe si unaheshimika kwenu, nahisi walivyokupokea hata hivyo kila mmoja anaona kabisa yes, ukitoka sehemu wanavyokupokea, the way wanavyokuonyesha ushirikiano ni kweli.
I don't know.
So unajua wewe ukisafiri kuna watu wanaweza kaona hakuna umuhimu wake hata akae miezi miwili, hapo huna umuhimu.
Oh yeah.
Lakini unapokuwa the round, ukikaa tu hata siku mbili unaambiwa ushakaa mwezi, ina maana unahitajika, una umuhimu wako.
Okay.
Haijalishi kifedha, kwa heshima unayoisema hapo ni heshima ya namna gani, pengine ni kuelewa kwa fusuli.
Oh yeah. Heshima ni namna unavyoishi na watu, unavyorelate na watu. Yeah.
Bro, watu ni ngumu kuheshimu binadamu wa sasa hivi. Kila mmoja atakuchukulia the way he is. Unaweza ukajiweka mwema na kitu ambacho naweza nikapenda
But do you know the problem is not kukuheshimu wewe, but wewe kuheshimu vijana wengine au watu wengine I mean.
Na ndio maana nimesema hivi, inatakiwa tu tunaishi kila mmoja ku depend himself. Huwezi ukamfurahisha everybody. Huwezi ukamfurahisha everybody, whatever what, whatever, hata wewe una give everybody money, lakini kuna watu ambao wata still to hate you.
They still watakuchukia.
Watakuhate, yeah, watakuchukia in short. Watakuchukia for nothing. Wanaweza kukuhate for nothing, wanakuchukia kwa bure kabisa. Kwa hiyo huyo anayekuchukia hawezi kukuheshimu, unajua hivyo.
Oh yeah.
Na heshima siku zote na kuwaga nafahamu heshima kama tafsiri yangu kabisa, ukiniuliza nini maana ya heshima, nasema ni uoga.
Okay. Oh yeah. Ndo kitu ambacho nitaka nielekee hapo.
Uoga.
Tunataka sasa tuelewe kwa upande wa EMODA, heshima inamaanisha nini?
Yaani uoga. Heshima kwangu ni uoga.
Ha, fear.
Yani lakini uoga, ninavyotafsiri uoga, tunaogopana kwa sababu hatujajuana, hatujuani kwa sababu tunatengana, na tunatengana kwa sababu yani ndio hivyo tu. Hiyo nayo ina definition, nani ina ainisho yake ambayo ipo tofauti kabisa.
Ainisho.
Kwa lakini ukisema heshima, mtu wa heshima acheki ovyo.
Okay.
Kucheka ni ngumu sana.
So if you laugh, Pale pale hauna heshima.
Kwa sababu na mtoto atakutania. Sasa mtu ambaye ana heshima zake huwezi ukamtania, ni kama baba nyumbani. Kwa sababu ana heshima, ukifika hata utamuogopa.
Baba ni simba.
Utamuogopa na kule ndio kumheshimu mtu. Sio tu kwamba umpendi, unampenda, lakini the way alivyo tu unakuwa unamuogopa. Nikifanya hichi atachukia. Mtu unayemheshimu huwezi ukagusa kitu chake hivi hivi. Unajiswali kwanza. Unamuona fulani unajoji.
But do you know you are still rounding? Unazunguka hapo hapo.
Ndo nani inamaanisha uoga.
Umeona wewe?
Yaani nilitaka tu ni maanishe uoga. Na ndio maana nitanguliza kwanza ina maana ya uoga.
Uoga tu.
Yaani heshima ni uoga.
Okay.
Maana unaweza ukamkuta mtu ni mkimya hadi kiasi kwamba haingilii maneno ya watu. Akiwakuta mnachambana hapo anasubiri mmalize ili awaite, awaulize mlikuwa mnapigania nini.
Yeah, so
Lakini mimi ambaye sijiheshimu naruka pale pale naamua kazi inakuisha, natembea zangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikataka kijana aniheshimu wakati yeye aniheshimu upande wake, maana sio lazima.
ko
Yaani kuna vitu viwili huwezi ukalazimisha, kupendwa na kuheshimika.
Okay. Ina depend na mtu wa pili yule anayekuchukulia.
Yeah, ni vitu ina depend mtu anakuchukuliaje.
Okay.
Nahisi nimekujibu kwa fusuni.
Yeah, so kwa upande wa mziki heshima ni bora kuliko kipaji au kipaji ni bora kuliko heshima?
Hapana, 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 kipaji kwanza.
Kipaji kwanza. Kwa heshima mengine anaenda tu.
Kipaji kwanza. Basi ndo inaleta hicho kipaji chako ndo kitakuletea heshima.
Alafu mtu mmoja akaniandikia inbox kuwa heshima inatengeneza hata connection zingine zikufuate bila hata kipaji.
Nitakupa mfano.
Yeah.
Kuna wasanii wanaimba Marekani, True Boy. Ukimsikia True Boy anaimba jamaa fulani hivi. Yule tuseme hana kipaji, maybe labda kwa anaheshimika. Kile alichokifanya kwa sababu kimefikia kila mmoja yani alichokipokea tu alipokea na kicheko. Oya, huyu jamaa Makande, mbona kabugi? Unaona, yes, huyu jamaa anakuja kumchukulia kweli Makande huyu. Na ukiangalia kipaji chake kabisa kinaonesha kweli kabisa huyu jamaa yupo mrama kweli, yani anaenda shagala bega.
Yeah.
Kwa hiyo kipaji anataka aheshimiwe kivipi wakati una kipaji? So pambana bro, ukiwa na kipaji ndio utaheshimika.
Kwa kila kitu kinakuja baada ya kipaji.
Yeah, na hakuna mtu aliumbwa awe namba 2. Eti kwamba huyu ndio utakuwa namba 2.
So everyone can be the first.
The first, kila mmoja ni the first. Kwa kama unaona bado hujawa the first, wania bado, ina maana ukaako na pambana.
Pambana.
So working hard to get that place. So kila mmoja, mimi sio the first na sio the last, bado napambana, maybe one day nitaweza nikawa the first.
Are you the first? Yeah.
Yeah.
Okay. Ko the first itakuwa na maana yake kwa upande wako.
Yeah, you know, hata wewe ulipo hapo. Nadhani hata hivyo una working hard, maybe media yako iwe the first. In our industry unaonekana yes, this kama hajaposti huyu ni uongo. Inatakiwa ina maana unapambana bado.
Oh yeah.
Na hiyo unapambana kutokana na kipaji bro.
Oh yeah.
Kila mmoja amepewa design yake ya kunani, ya hulka zile.
Yeah.
Mungu amempa kila mmoja riziki. Ndo mimi naita riziki, japo naita kipaji kila mmoja, maana kipaji chako ndo kitakulisha.
Yeah. Okay.
Unapambana sana Alexander. Unapambana sana, unaunga connection sana nyingi nyingi, yes. Kwa sababu hapa tungeangalia tu au tuangalie side zingine, ungekuwa una talent.
Yeah.
Eti kwamba hivi mimi sina talent ya kufanya jambo lolote.
Okay.
Unakaza tu nitakuwa host kila mara, eti mimi ndo nitakuwa lazima tu niwe nitakuwa nina yeye.
Presenter nini na nini, yeah.
Hayo mambo bro, itafika the end of the day unakuwa kama comedy. Kwa hiyo kimoja mtu watu wanasubiri kucheka.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu umejichukulia maanani na kile kipaji chako kimekuongoza kabisa na kujiona kweli unaweza, ni ile talent. Sasa hivi unaheshimika. Alexander akisema hivi, japo watu wanaweza akaongea akasema yao, lakini heshima lazima iwe.
Yeah, it will depend on view yao, point of view yao. Oh yeah.
Kuna wanaokuogopa hivi, anayeongea yule kijana huwa anaongea mrama, anaongea hivi, lakini anayekuchukia oppose huyu.
Imeisha hiyo.
Nimeona media zingine wamekudiss vibaya, sipo huko lakini.
Yeah. Just take it easy. Tunachukulia kama kawaida tu.
Sasa ina maana una kipaji. Ukiwa na kipaji utaheshimiwa. Uliwahi kuniambia utagombezwa, utafanya kila chochote kinatokana na kipaji.
Yani kama kawaida.
So huwezi ukaheshimika kwanza kihivi hivi tu.
Yeah.
Umezaliwa ukiwa uchi bro, nani akuheshimu kama hajakuvisha nguo?
Hakuna jinsi.
Sasa ina maana pambana. Hakuna anayeheshimika ovyo ovyo. Kwa hiyo ukipambana sana utajikuta unapambana sana unapata pesa, na pesa pia ni heshima, unajua hivyo?
Oh yeah.
Yaani ukipata pesa nyingi watakuogopa.
Kwa pesa nazo zinaleta sasa.
Na ukiogopa ndio heshima ile. Mimi ndo ninavyoitaga.
Ndo woga sasa.
Ndio ule ule uoga. Yeah, of course.
Kwa unakuja kufikia pale pale kwa woga basi.
Uoga, yani ukiona unaogopa sana, ujue umeheshimika sana. So rahisi mtu na mtu akuogope bro. Mtu akikuona unavaa maybe lapa au kunyuma kuna Google. Mtu akiangalia, Yaani unakuwa ni kituko, kila mmoja ndio hivyo. Na ndio maana maskini wanaona waheshimiki kwa sababu hawana hela, ni vile tu anashindwa kupambana.
Okay. Oh yeah.
Wapambane, wakipata nadhani nilitoa nyimbo inaitwa Nitaheshimika.
Nitaheshimika tu.
Ilikuwepo inamaanisha bado, yani unakuta tu kauli nyingi, kila mmoja anakwambia ninapambana ili nipate heshima.
Bado napambana.
Ina maana anapambana sana, akipata ataogopa.
Oh yeah.
Ndio hivyo Alexander. Maisha na mengi sana.
Yeah.
Kiafikiria ni ya mtumba, alafu ukija kuangalia maisha ndio ya kwako yao mazishi ya sema moyo nakuuma kweli, unaangalia mambuzi ndio atanizika.
Yeah.
Okay, ina depend.
I say hiyo hapo ni big lesson ambayo EMODA ametupatia, kwa sababu kwa yeyote yule ambaye anafuatilia, lazima unaposikia maneno kama hayo lazima una track vitu fulani ambavyo viko fresh. Tugeuzie macho pia katika sanaa yako wewe binafsi. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi na ma video vixen. I know.
Yes.
So dada yako wa kike anakuomba ushauri aingie katika biashara za video vixen. Ushauri wako ni upi?
Ye, kama ni sister na ni beg kitu kama hicho, unajua shauri mshauri anaye, yani aliyekuwa na akili.
Yeah.
Shauri siku zote umpe mwerevu, sio mjinga.
Yeah. Yeah.
Mimi naweza kadiri ninavyoona mimi, japo sijawahi kuishi sana na video vixen, najua changamoto wanazozipitia.
But you know that mlicheza na video vixen with my brother.
That nimecheza special boy na ni special love, nimecheza pia na binti.
I can't from nani. Oh yeah.
Alafu mimi mwenyewe najua baadhi ya wanawake, na maana na mimi nishawahi kufuata nani mienendo ya wanawake ma video vixens.
Ushawaelewa kidogo ya.
Ma video vixens wana hali fulani ya kama okay, nisiongelee huko sana, lakini mimi ushauri wangu naweza nikamwambia video vixen wana mambo mengi. Akikubali kwa kahaba basi aende, basi sio mbaya. Inatokana na maamuzi yake yeye binafsi.
So they are prostitute. Cause you ulitumia many of them, but there is exception.
Many of them. Many of them. Yeah, maybe it can be, lakini huko tusiongelee sana, lakini mimi ninavyojua akikubali kwa hivyo, kwa sababu kuna sina atacheza na chupi. For what? Anaangalia mbele ya jamii. Kwanza jamii yetu sisi ndio wa kwanza kabisa kucheza chupi. Oh, japo inaweza ikawa maybe anajistiri in other things, lakini mbele ya jamii ukaonekana upo in a bad manner, na hiyo na depend.
Yeah. Okay.
Maana hata na mimi nitamsema why, na mimi najua kabisa mimi ni msanii, hapo nitamkaripia kama brother hapo, sitomkaripia like msanii kwa atafuata njia zake, asiponielewa basi afanye yake tu. Then mimi simshauriji mtu yote akiamua kufanya jambo lake kwa fusuli, yeye kama yeye ameliandaa mrama ya ushauri mpe tu mjanja.
Oho. Oh yeah.
Siku zote mjinga anaweza akakuchukia. Tunaishi
Poa poa. Yeah. Unaposikia msanii analaumu kuwa ma video vixen hapa nyumbani kwetu ni wachache, na maana ni wale wale wanaonekana kwenye video zetu. Hiyo hapo kwako inamaanisha nini?
Ni ukweli, kwa sababu kwanza yale mambo yanayosema kuwa kahaba kabila au niseme tu watu wetu hawakulizoea. Ina maana toka zamani hakukuwahi kuwa mtu wa kabila letu kwa in that way.
Oh, mashallah, yeah. Oh yeah, kuwa that way.
So ndo maana ni ngumu sana kuwapata wengi. Hapo inakuwa ni changamoto baadhi. Hizo ni changamoto kabisa kabisa, especially na hata wengi wana vipaji wanaimba, lakini wanaamua kuimba vitandani tu kwa sababu wanaogopa kuonesha watu. Maybe watu wanaweza wakachukulia ndamana.
Okay.
Yeah, unakuja kuangalia watu wanasema sasa hivi ni star kafanya uba fulani, kitendo kile sio cha ajabu.
Yeah.
Kija kuangalia sio cha ajabu, hata ni cha star normal situation tu wanavifanya mbona wengi.
Oh yeah.
Lakini watu kuja kuona oh hivyo ndo sijui okay
Yeah, hapo ndo amefika sasa.
yeah, kwa ile stage wewe ndo dada yako wewe nikuulize ungempa ushauri gani?
EMODA angalia.
Hatupo.
Kwa napigwa bonge la swali hapa.
Hatupo huko.
I say.
Kwa mambo mengine unamuuliza mtu lakini ukiwa unajua majibu yake huyu jamaa itakuwa ni hivi.
Yeah. No.
Okay.
So kwa sababu wasanii lawama ni nyingi sasa hivi, na sisi tunafuatilia kile ambacho watu wanakiona. Watu wanazungumza kuwa ma video vixen wamekuwa ni wale wale.
Chezesha dadako, ukiona ni wachache, cheza na dadako kama kweli wewe unataka mavideo vixen.
Sura ni zile zile. So mziki ukiwa bila video vixen kwako itaenda hiyo?
Bro, mimi kwanza mimi na video vixen nazivagi bro. Mimi kabisa kumgusa mgusa sana mwanamke kwangu haikwagi sana.
Yeah.
Japo ni mziki naelewa.
Okay.
Ila nikiamua kumgusa nitakuwa kama 69 nitakesha. Ila sipo huko kwa sababu wale hawapo, basi ndo nguvu za kufanya kazi hata hapa manyumbani zinakosa kufanya zile kazi zinazowahusu wao. Si udanganye, kama mimi sifanyagi kazi nyingi za kuhusu mapenzi, naonaga uhaba wa video vixen. Afu na dharau wanazozionyesha.
So hauwezi ukaja na wale wale ya.
Siwezi nikafanya na wale wale. Na nikimtafuta wa kwangu nikicheza naye ninavyotaka mimi ni siku ile ile kwa wanafukuzwa. Naogopa kwa mke wa pili.
Oh yeah. And it will sound bad kwa mke wako.
No, simaanishi kwa mke wangu.
Oh, she knows that you are working.
Okay, she maybe anaweza akawa anajua lakini asitake up na akaelewa hiyo side. Unajua wanawake kila mmoja ana wivu wake na more feature siri ambazo kwa macho uzioni. Huwezi ukajua anakuandalia nini yeye moyoni, ukajua eti anafahamu hii ni kazi.
Okay.
Kumbe ukaenda kuweka ikawa ni bomu, ana mimba aje afe, mambo mengine anakuja kutokea.
Oh yeah.
Then huyo nitakayeshoot naye kwao asimpokee akamfukuza. Wanaume oya.
So kwa upande wako ukiachia waga unaachia kweli?
Yaani kiachia naachia. Bro, mimi sitakaji kushoot na mwanamke amevaa nguo. Au bikini nani full kale kadude, yani mambo yanaenda tu.
First of all. Oh yeah.
Ni hivyo yani.
Yes. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja kama kawa kwa siku ya leo. EMODA alikuwa anakuja kupresent hadharani na kutuambia hadharani kuwa sasa hivi Rocky Nation yuko under record label ya K-Boys Music. So now umetokea kufahamu kitu kama hicho na mengi zaidi ambayo tunazungumza kwa siku ya leo. Yote ni kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia kazi zetu katika kona zote za dunia. Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Yellow Bill EMODA Pap. Oh yeah. Kwa upande wa K-Boys Music imeruhusiwa kila msanii kutokea na channel yake ya YouTube.
Unajua nitaongea kwa fusuli ili mabosi wengine waelewe hapo.
Okay.
Wasitake tu kujifaidisha wenyewe. Maana wasanii tunajikuta msuli tembo, mavuno sungura.
Oh yeah. Mashallah.
Unakuja kujiangalia kweli wewe kazi unayo na wewe ni mtu mkubwa, lakini ukija kuangalia mavuno yako sungura.
Sungura.
Hakuna unachokipata cha maana tofauti tena. Na tunafanya bana pamba mbili, maisha yanaendelea, unashangaa unafaidi tu nguo za location.
Pamba mbili za location na maisha yanaendelea.
Hiyo ni mambo ambayo yanatuma wasanii, hatuongei tu, lakini yanatuuma sana.
Okay.
Yanatuuma vya kutosha sana.
Vya kutosha.
Ila niongelee tena afu unajua tunafanya vitu ili mradi tusije tukachekana hapo uzeeni.
Oh yeah.
Mbona aliwahi kuwa hivi, angalia alivyo sasa.
Nah, with that big name hakuna alipofika.
Ya kuwa historia hiyo mambo mimi huwa sitaki hiyo.
Yeah.
Yaani kurudi back in the days huku unaendelea the days goes on, alafu naona siku zilivyo speed. Mimi nilikuwa nafikiri mwezi wa pili, sasa hivi kumbe mwezi wa 10 na bwana nashindwa kuelewa vitu vipo speed.
Oh yeah. Kwa ni hatua mbele.
Unashangaa unabaki tu ule ule. Alokucheka leo anakucheka kesho, ubadiliki. Anakucheka ule ule, unashangaa.
Kama vile umestack umekwama nini?
Wengine tunafaidi jina tu, lakini matunda ya kazi zetu hatuyaoni. Unajikuta msuli, tembo, mavuno sungura.
Popote EMODA, lakini mavuno sungura.
Yaani kila popote EMODA Kijaangalia EMODA ana tu safiri.
So,
Jina langu jaangalia hivi, mambo yapo mengi, unakuja kuangalia wasanii waliotoboa views tupo nao sawa, kina Lord Music hadi anaanza kufikiria kuhusu nyumba.
yeah. Yeah.
Wewe lini utafikiri?
Oh yeah.
Ukimwambia bosi hela za bati anakublock na ndio mwisho wa kazi zako hivyo.
Eti anapenda faida sana huyu.
Lakini lazima watu wajitume tu kufanya, kwa sababu hatukuzaliwa pamoja. Hicho ni kitu ambacho atajua. Hata mabosi wetu hatujazaliwa nao tumbo moja. Kwa hiyo kuwa broken au kufanya baadhi ya mambo mengine yanatokana na maamuzi ya binadamu. Unajua kila mmoja ana maisha yake bro.
Oh yeah.
Mtu akiamua leo anaisha kuimba, hata ulete vya mikataba vya nini, ndio itakuwa imeisha hiyo. Kwa sababu hata akiimba ukimforce hata imba vile alivyokuwa anaimba kwa bora, atakuwa ame lose talent na akaamua kuharibia kazi, ikawa tu without kufa moyo pia. Kwa hiyo kizuri tu ni wafanye wanachojisikia wasanii. Lakini kazi zako hazifanywi kwa fusuli, kwa sababu ndo kazi zenyewe za kundi na zinazomtambulisha yeye kwa ufasaha, ili ile jina baki nalo.
Okay.
Japo msuli tembo mavuno sungura atakoma hivyo hivyo tu. Jasho nyingi, lakini unaangalia kuliko kuwa noti vinakuwa ni mashilingi kuliko kuwa noti.
Ehe, one day one time. Okay, tulifanikiwa kupiga story na Nyagoman. Akatuambia kuhusiana na issue yako, back in days mlivyokutana, vitu kama hivyo. Akatuambia kuwa ilitokea kiasi vijana wa Kila Music ni kama vile hawakupendezwa na wewe.
Kwa sababu kipindi cha awali tayari ulikuwa umeshateka soko, jina EMODA, jina kipindi kile Yellow Bill ilikuwa current kwenye vichwa vya watu. So kwako neno kama hilo linamaanisha nini?
Yeah, anaweza akawa anajua kwa fusuli sana zaidi yangu hata pia. Yeah, anachokiongea kinaweza kikawa na ukweli ndani yake. Especially niseme kina ukweli. Of course.
Yeah.
Kina ukweli japo mimi siwezi nikajua mioyo yao walisemaje wenyewe.
Yeah, lakini mtazamo wake of course, yeah.
Yeah, vijana, yeah, of course mtazamo, unajua mtu huwezi ukapendwa na wengi. Na anayekupenda mwanaume hatakwambia nakupenda. Tunaogopa kuonesha shobo ili mradi mtu aje kuona fala tu, mbona unaona kama anamshobokea, vitu kama hivyo.
Yeah.
Unakuta huku tunakuangalia tunakupenda kama movie za ngono. Nitakuangalia kitandani tu huku nikiwa nimelala.
Oh yeah.
Watu wengine hawapo, safi tu yani.
Kwa barida.
Yeah, baridi yani.
Okay. Kwa upande wa Z Baby, Z Baby connection yako na Z Baby ilianzaje?
Connection yangu na Said Baby nilifikiriaga tu, ilikuwepo ni One Day X, nikafikiri oh, nani anaweza ka make rap?
Was one of your ex.
No, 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 One Day X.
If I got you.
One Day X.
Ah, okay, one day ex, okay.
Sina maana ni siku isiyojulikana, ilikuwepo ni lini?
Okay, yeah.
Nilikuwepo
Imeisha hiyo, imepita kwa password hiyo.
nimechill. Nimechill tu nikawa nafikiria, oh, ninafikiria ni rap na
Ko imepita kwa password. Mashabiki wasielewe.
Inaweza ikafia. Oh, wewe una mambo mengi.
Ah, mimi nataka nielewe.
Mimi nishakuelewa.
Mimi sijaelewa. Mimi ndo nimeuliza swali langu sijaelewa.
Haya, siku nyingine nitawaelewesha. Nilikuwa nimechill nikawa nafikiri kufanya rap na mwanamke, but then nikaja kufikiria kule ndo nini Star Girls.
Yeah. Grand Music.
Star Girls wana mwanamke.
Star Girls, yeah.
Kipindi hicho Bebero alikuwepo BJ nice.
Buja, yeah.
Nikafikiri kule Star Girls ule rap wao nini hazisomi maelewano. Nikaja kufikiri kuna Zeddy Baby yule anaimba. Nikaja kuona nikimweka chini mimi itakaa. Nikawa nimejiamini mimi kama mimi, ndio maana nikaingia naye studio. Na kizuri ni mtu ambaye anaweza in short, kwa sababu mwenye kipaji asubiri hata kukaririshwa, yeye mwenyewe anajiongeza.
Yeah, lazima directly anakuwa na
Kwa hiyo akawa amejiongeza baadhi ya vitu, nikaona yes, mbona anaweza. Kwa hiyo siku ya kwanza akaweka yeye, japo mimi nilikuwepo sijaweka bado, nikaenda kumalizia ndio nikafanya hivyo.
Okay. So video tutaraji lini?
Video lakini sio siku nyingi kwa sababu tunaanza kuwa na zile track za back to back.
Okay.
Yeah, of course, but video inaweza ikawa tu, so ni kwa sababu ishashoot everything. I have it in my phone.
Oh yeah.
Yeah, I have the video in my phone, so very soon only to that baby itakuwa online.
So ni ngoma, jina la ngoma ni Baby, ina maana inazungumziwa mle ni mapenzi.
Baby, yeah, japo ubishi mwingi sasa nikaelewa wapi inaelekea.
Yeah.
Bebe, yeah, jina ni Bebe.
Bebe, bebe. Bebe even in French, bebe ni kama vile mpenzi au mtoto, kuna watu wanaweza kutumia.
Bebe. Wewe una tatizo, wewe mjuaji sana.
Alafu unapotumia kwa mtu mzima bebe ni kama neno fulani ambalo lina pick nini.
Bebe anaweza akawa ni mtoto.
Yeah, but you can't apply it kwa mtu mzima.
Bebe, bebe. Bebe, bebe.
Kwa kumini mtoto.
Nataka ni bebe. Bebe inaweza kawa tena nataka unibebe.
Nataka ulibebe. Oh yeah.
Umbebe.
Unajua nini? Shida yako ni moja. Password nyingi.
Lazima hapa mpaka utumie gari loko hapa.
Oh yeah, so was one of your ex.
X. X lakini X, X like X ilivolera X, you know?
Kwa mimi naweka hivi tu. Imeisha hiyo.
Si unaiwekea hapa X ipo kati.
Ipo kati kwa kati ni kama haijafika kushoto wala kulia. Bana, waambie mashabiki neno la mwisho watarajie nini?
Bana, watarajie nyimbo tu toka K-Boys Music, wamuone Rock Nation wanavyoperform mle mwamba Rock.
Oh yeah.
Rock ina maana mwamba, kama sijakosea, hatujasoma hiyo lugha tusije tukaribu.
Yeah.
Okay, wasubiri track ya K-Boys Music, Rock Nation atakuwa inside.
Yeah.
Sizosema title tena, I think wait on Sunday.
Sunday.
On Sunday kitu kitakuwepo 1 hour. Yeah.
Oh yeah.
Of course.
Yes bana, kama kawaida hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Unyama ulikuwa mwingi na mwanangu EMODA right now, na tunakwenda kuweka kikomo. Tumezungumza mengi, mautundu alikuwa mengi, umekwenda kufahamu vitu vingi. Kama kawaida ni kusii tu kwamba endelea kufuatilia kazi zetu Alexander TV Online. Sina la ziada, tuko na picha ni behind the camera. Bye bye. Alexander TV for professional update.